Daftari likiwa linaanza wilaya ya Kusini kwenye majimbo mawili, walikuwa wameandika asilimia 21.8. Yaani zaidi ya watu 100,000 waliotakiwa waandikwe, wameandikwa watu hawafiki hata 25,000. Hiyo ndio ZEC. Hiyo ndio nini? Tulichomwambia mwenyekiti na mkurugenzi wake ni kwamba sisi hili hatukubali, na tukamwambia rasmi kwamba tunakuja kuambieni hapa, lakini sisi tunakwenda kwenye umma kuwaeleza vitimbi vyenu. Tukamwambia mkurugenzi, vita vyetu huviwezi. We ni kijana mzuri, una uwezo mkubwa, lakini uko kwenye kibano, unapendelea upande mmoja. Uchaguzi huu wadau ni wengi, lakini wadau wakubwa wa uchaguzi wa Zanzibar ni CUF na CCM. Uongo? Waheshimiwa, tulimwambia mwenyekiti wazi wazi, hatuna imani hata chembe na secretariat ya tume yake, na tukamtaka kabisa, kwa sababu uwezo huu anao. Hatusemi aajiriwe nani, tunasema wale waondoke, waletwe watu ambao wadau wataridhika, na watu hao kwa Zanzibar wapo wengi. Waheshimiwa, waandishi hawa ni wakereketwa kuliko mkereketwa, wanafanya hivi kwa maelekezo. Tena jana ndio nimejua wengi wa waandishi hawa ni wafanyakazi wa serikali, wamechukua likizo, lakini si likizo la kutolipwa. Wanachukua mishahara yao kazini kwao na kwenye tume ya uchaguzi wanalipwa. Sasa hii ni vizuri mwenyekiti wa PSC Mheshimiwa Omar Ali Shehe yupo. Inakuwaje mtu mmoja analipwa huku, wakati huo huo analipwa na huku, wakati huku hafanyi kazi, na huku anakolipwa tume ya uchaguzi? Kazi anayofanya ni hiyo ya kuhakikisha kwamba Wazanzibari walio wengi wananyimwa haki yao. Kwa hivyo tulihitaji mambo yafuatayo, na tukamwambia kwamba CUF itahakikisha mambo yafuatayo yanafanyika, vinginevyo uchaguzi wa 2015 una alama ya kuuliza, question mark. Kwanza tunataka daftari lihaririwe. Kulihariri, tunataka atafutwe mtaalamu au kampuni ya kimataifa ije kuhakiki daftari, mtu mmoja baada ya mmoja, mpaka watu wote, kama ni 400,000, kama ni 500,000, wote wahakikiwe. Mwaka juzi mtakumbuka daftari lilihakikiwa hivi hivi kijuujuu, ikabainika kuna watu 4,000 na ushei wameandikwa mara mbili. Hakuna chochote kilichofanyika. Mwaka 2010 daftari lilifanywa uhakiki rasharasha tu, wakabainika kuna zaidi ya watu 300 wameandikwa mara mbili, hakuna chochote kufanyika. Mara hii hatukubali, hapa hapanatosha na panachimbika. Kwa hivyo tukamwambia mwenyekiti, tunataka mtaalamu, iwe kampuni iwe kikundi cha watu, lakini wafanye uhakiki, na sisi wadau tukishuhudia. Watafuta wataalamu kila chama kinachopenda, wataalamu waliobobea mambo ya information technology tunao tele, wakashuhudie mmoja baada ya mwingine mpaka daftari lote limalizike, ili turidhike kwamba daftari ni credible, daftari linakubalika kwa ajili ya uchaguzi wa 2015. Mko tayari? Hamko tayari? Sasa daftari kwa Unguja linakamilika hivi karibuni. Tumeelezwa kwamba 2014 insha Allah, eti wakipata pesa, eti wakipata nini, Tunaambia pesa mtazitafuta popote pale, lakini 2014 kuna haki yetu. Wale wote ambao hawajaandikishwa, ikifika 2014 wenye haki ya kuandikishwa waandikishwe upya. Kwa hivyo Wazanzibari tunatoa wito, suala la kuwa na ZanID si suala la uchaguzi pekee. Watu wengi wakiambiwa tafuta ZanID, wanakuambia nyie mnataka uchaguzi, tuwashibishe nyie, sie tuna njaa, sie tuna hivi. ZanID Zanzibar kama huna, huna maisha. Hupati leseni, huajiriwi, husafiri, hufanyi lolote la msingi. Hiyo kupiga kura ni jambo jingine. Unaweza ukawa na ZanID wala sio kupiga kura, lakini kuwa na ZanID ina umuhimu wake. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito kwa Wazanzibari wote. Moja katika mambo ya kushughulikia kwa wale ambao hawana ZanID ni kuhakikisha katika kipindi kifupi, vyovyote itakavyokuwa, kuna mkakati umewekwa, kuna mkakati umewekwa. Tuna watu tunajua wanatoka bara, baada ya kufika hapa wiki tatu hazikufika, kila mtu ana ZanID. Lakini wewe ulizaliwa hapa, ulizaliwa Nungwi, Mji Mkongwe, Potoa, Dunga, Kikungwi, Makunduchi, una sifa zote lakini hupewi ZanID. Hawa waliokuja kutoka bara hawana vyeti vya kuzaliwa kama hawa Wazanzibari wanaonyimwa. Na huu nasema tena ni mkakati. Kuna vyeti feki zaidi ya 3,000 kapelekewa kamishna ya polisi, ni zaidi ya miezi 6 sasa hivi hajafanya lolote. Huyu kamishna ya polisi anayesema Zanzibar kuna nani? Al-Shabaab. Anajua maana Al-Shabaab? Achukue hatua ya vitambulisho feki ambavyo vimekamatwa. Asitujie hapa na maneno ya ajabu ajabu. Kuna kazi za kufanya, afanye kazi hii. Wale tuhakikishe wamechukuliwa hatua, na kwa sababu tunajua tutahakikisha tunapinga mmoja baada ya moja. Hawana haki ya kujiandikisha, hawana vyeti vya kuzaliwa ambavyo ni halisi, hawatapiga kura hapa. Mheshimiwa Maalim Seif, karibu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki
Sisi sote tumeokoka kwa ndugu
walopotea ni ya nchi yetu, makusudi kuigomboa. Walopigania nchi yetu, makusudio kuigomboa. Hatusahau maisha yetu kwa roho zao walozitoa. Hatusahau maisha yetu kwa roho zao walozitoa. Walimu wetu waliokwisha kujitolea, waliokwisha kujitolea, na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea. Na sisi hatutorudi nyuma, sote mbele tutaendelea, kwa kulilinda taifa letu. Muhanga sote twajitolea, muhanga sote. Haki Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar! Alikuwa hataki afe. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF wa wilaya mjini, mwenyeji wetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Waheshimiwa wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa viongozi wa chama chetu wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wananchi wa Zanzibar wenzangu, asalamu alaikum. Waheshimiwa wananchi, kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia siku ya leo, akatuweka hai, akatupa uzima na akatuwezesha kufika kwa wingi katika viwanja hivi vya Kibanda Maiti kwa madhumuni ya kuja kuambizana mambo yanayohusu taifa letu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni wananchi ambao mmefika kwa wingi sana, na kufika kwenu ndio mafanikio ya mkutano huu. Niwashukuru wale waliofanya maandalizi mpaka tukaweza kukutana. Waheshimiwa wananchi, kwa kweli baada ya mwezi wa Ramadhani na hasa baada ya mimi kuondoka katika nchi, yametokea mambo ambayo ya kusikitisha, na moja kubwa ni lile ambalo bado hujuma zimeendelea, hujuma kwa kutumia tindikali. Wa mwisho alihujumiwa ni padri mwingine. Sasa tunasema hili ni tendo la kinyama, ni tendo la kishenzi na halivumiliki. Kwa hivyo muhimu ni kwamba vyombo vya dola hususan polisi wafanye kazi kitaalamu, professionally, kuwatafuta wahusika ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Hilo ni jambo la msingi kabisa, na vyombo vya dola vijiepushe na kutoa kauli ambazo zinaweza kuchafua hadhi ya nchi yetu, kuchafua sifa za nchi yetu na hata kuathiri uchumi wetu. Tunaomba sana sana wanapotoa maelezo yao kwa vyombo vya habari wawe waangalifu sana kutumia baadhi ya maneno. Lakini waombe wananchi wa Zanzibar katika hili tushirikiane, tutoe ushirikiano wote kuwatafuta wale wote ambao wanahusika na vitendo hivi viovu. Sisi wenyewe tukishiriki katika hili, na kama vyombo vya dola vitashirikiana na wananchi, mimi nina matumaini makubwa kwamba tutaweza kulimaliza tatizo hili. Hilo la kwanza. La pili, niungane na Mheshimiwa Bimani kumpa pole Rais Uhuru Kenyatta, serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya kwa matokeo yaliyotokea jana, matokeo ya mashambulizi, watu ambao hawana hatia yoyote wamevamiwa, na kuhujumiwa na kiasi 59 kupoteza maisha na wengine 175 kuhujumiwa vibaya. Hili si tokeo la kiungwana, ni uhalifu, ni hujuma. Kwa hivyo tunawaomba wenzetu wa Kenya wawe na subira katika hili na serikali yao iendelee kulikabili tatizo hili kiume, kama alivyosema Rais Uhuru kwamba mpaka waliohusika wapatikane na wafikishwe mbele ya vyombo vya sheria. Waheshimiwa wananchi, mkutano wangu wa mwisho niliohutubia Kitope, wakati ule tulikuwa katika hatua ya mabaraza ya katiba ya wilaya kujadili mswada au rasimu ya katiba iliyotolewa na Tume ya kuandika upya katiba ya Tanzania. Kazi hiyo sasa imekamilika. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza wajumbe wa mabaraza yote ya wilaya, mabaraza yote ya asasi za kiraia na mabaraza ya taasisi kama vile vyama vya siasa kwa kushiriki kamilifu katika kujadili rasimu iliyotolewa na tume na kisha kupeleka mapendekezo yao mbele ya tume. Naomba niwashukuru hasa kwa Zanzibar, asasi za kiraia na za kidini ambazo zilifanya kazi kubwa kuwaelimisha Wazanzibari, hasa wajumbe wa mabaraza ya katiba juu ya rasimu hiyo na mambo yaliyomo na athari zake, na wawe makini. Na mimi na hakika kabisa kwamba wajumbe walio wengi wa mabaraza hayo waliweza kujifundisha mengi na wamefanya kazi nzuri katika mabaraza hayo. Wote tunasema tunawapa hongera, hongereni sana sana na shukrani nyingi. Sasa tuko wapi? Sasa tuko wapi? Najua tuko maiti, lakini nasema katika mchakato huu wa katiba tuko wapi? Mmenielewa eh? Katika mchakato huu wa katiba sasa tumo katika hatua mbili. Ya kwanza, tume ya kuandika upya katiba Tanzania wanaendelea kuchambua maoni ya mabaraza ya katiba ili hatimaye waweze kuyafikiria hayo mapendekezo waliyopata, na kama alivyosema mwenyekiti wa tume kwamba walikuwa watajali zaidi hoja kuliko wingi. Tunaamini kabisa kwamba wataleta rasimu ya pili iliyo nzuri zaidi kuliko hii ya kwanza, inshallah. Hiyo ni hatua moja. Hatua ya pili ambayo imezua kizaazaa ni hatua iliyochukuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kupeleka marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba. Wamepeleka sheria hiyo kufanya marekebisho ya sheria ya katiba. Waheshimiwa wananchi, mtakumbuka Mwanzo, baada ya Rais Kikwete kutangaza azma yake ya kuhakikisha kwamba Tanzania ipate katiba mpya katika mwaka wa 2014, kilichofuata ni kutungwa sheria ya mabadiliko ya katiba. Nakumbuka kwamba wenzetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano walikuwa hawataki kuishirikisha Zanzibar. Walikaa peke yao, wakatunga sheria hiyo. Asasi za kiraia kule zikashauriwa, zikatoa maoni yao, lakini Zanzibar walikuwa hawataki kuja. Ni mpaka wabunge wetu walipochachamaa kwenye bunge wakasema lazima maoni ya taasisi za Zanzibar yachukuliwe, ndipo hatimaye wakaja. Na walipokuja, mswada alioleta ulikataliwa na Wazanzibari. Nakumbuka kuna sehemu mpaka ulichana chanwa, hawamesahau. Si wanasiasa, si makatibu wakuu wa serikali, si asasi za kiraia walioikubali rasimu au mswada wa sheria ile. Ikabidi wakae upya na mara hii kuishirikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuandika mswada wa sheria wa mabadiliko ya katiba. Kama alivyosema Mheshimiwa Jussa, Mheshimiwa Abubakar na mwanasheria mkuu Mheshimiwa Othman Masoud walifanya kazi kubwa ili kuhakikisha tunapata sheria ya mabadiliko ya katiba ambayo itaitendea haki Zanzibar. Tukadhani wenzetu wamejifunza, tukadhani wenzetu wamejifunza. Sasa nini kimetokea? Nakijua, tegeni masikio. Kilichotokea mwezi wa Mei, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimwandikia rasmi barua makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Nisikilizeni basi, hiyo kulani baadaye, kwanza nisikilizeni. Waziri Mkuu alimwandikia makamu wa pili wa rais, amndio utaratibu huo, kumwambia kwamba tunakusudia kufanya marekebisho katika sheria ya mabadiliko ya katiba na tunakusudia kufanya marekebisho katika vifungu 6 vifuatavyo kama walivyoeleza. Kwa hivyo tunawaleteeni ili serikali ya Zanzibar nanyi mtoe maoni yenu. Basi makamu wa pili baada ya kupata akawapelekea waziri wa katiba na sheria na mwanasheria mkuu, wakaikalia yale mapendekezo yaliyotolewa, wakakuta katika vifungu 6 vitatu havina matatizo, vitatu vilikuwa na matatizo, vilikuwa havitoi haki kwa Zanzibar, vilikuwa vinaibana Zanzibar. Kwa hivyo wakavirekebisha wao. Waliporekebisha wakaleta serikalini, serikali tukaangalia, tukaona ni sawa, tukaidhinisha wapeleke. Wakapeleka. Makamu wa pili akamwandikia mwenzake waziri mkuu kumwambia haya ndiyo maoni yetu.
Sawa sawa, waheshimiwa. Lakini watu wenzetu wale watu wa ajabu sana, watu wa ajabu sana, hawaeleweki, hawafahamiki, wanajitia hamnazo. Sasa kilichofuata nini? Baada ya kupata mapendekezo kutoka serikali ya Zanzibar, wakajifungia peke yao, wakajifungia peke yao, wakarefanya marekebisho tena makubwa ya vifungu vyengine vinane. Mbali vile sita, walifanya marekebisho katika vifungu vyengine vinane. Serikali ya Zanzibar haikujulishwa. Waziri wa Sheria na Katiba wa Jamhuri ya Muungano Chikawe hakumwambia mwenzake Waziri wa Sheria na Katiba wa Zanzibar Maalim Abubakar hakumwambia. Mwanasheria Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Jaji Werema hakumwambia mwenzake Mheshimiwa Othman Masoud. TTTTT wakapeleka kwenye kamati ya katiba ya sheria ya Bunge. Kamati ya sheria na Bunge wakatafuta maoni kwa asasi 22 za bara. Kamati ile Zanzibar haikuja kama walivyofanya mwanzo mara ile, na mara hiyo wamerudia kosa lile lile. Sasa ni kosa ni kusudi? Hilo ni kosa ni kusudi? Sababu nini? Sijui usalama, sijui Zanzibar kuna tindikali. Hebo, kwani huko bara watu hawajatiwa tindikali? Huko bara si watu wanapigwa mpaka risasi, mpaka mabastola wanapigwa huko. Huko bara mpaka kwenye mikutano mabomu yasharipuka, hawajaripuka bado. Kule hakuseme kwa usalama, usalama Zanzibar tu. Hawakuja. Hawakuja. Mswada ukapelekwa bungeni bila ya kupata maoni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, bila ya kupata maoni ya asasi za kiraia Zanzibar. Peke yao, peke yao kabisa. Na Chikawe nimemsoma mwenyewe kwenye magazeti, alipoulizwa, alipobanwa na waandishi wa habari, ilikuwaje ukafanya marekebisho haya? Akasema kweli nimefanya, nimeongeza vifungu, lakini mimi kama waziri silazimiki kumshauri mtu wowote. Zanzibar si koloni lenu wa Tanzania. Zanzibar si koloni lenu wa Tanganyika tu, mjue hivyo. Zanzibar ni nchi kama ilivyo Tanganyika, mjue hivyo kabisa kabisa. Kwa nini mnatudhalilisha? Hata na uwezo wa kufanya bila kumshauri yoyote, huna uwezo huo. Hili ni jambo la nchi mbili, ni jambo la serikali mbili, ni lazima serikali mbili zishirikishwe. Kwa hivyo, kwa hiyo tu peke yake, kwa hiyo tu peke yake,